Wa ZTV Online. Basi karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ambayo tumekuwa tukikuletea taarifa zetu mbalimbali hapa hapa kila siku. Leo taarifa ambayo tumekuja nayo ambayo ina trend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Tanzania ni taarifa inayomhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, Saido Ntibazonkiza. Bwana Saido tunafahamu kwamba alikuja nchini Tanzania kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, baadaye akaachana na Yanga kwenda kujiunga na Geita Gold na sasa anawatumikia wana Msimbazi, wana jezi nyekundu, klabu ya soka ya Simba. Bwana Saido amefunguka kuhusiana na yeye kuvaa jezi namba 39 ambayo anaivaa kwa sasa katika klabu ya soka ya Simba. Saido amefunguka haya ambayo ameelezea mengi zaidi. Amesema kuwa nina namba zangu huwa napenda kuzivaa ambazo ni 10, 26, 39 na 60. Baada ya kuona Simba namba yangu pendwa ina mtu, sikutaka mambo mengi nikachagua namba 60, lakini kikanuni kafu hairuhusiwi. Ndipo nilipoamua kushirikisha familia yangu, watoto wangu wakaamua kuchagua namba 39 ambayo pia kwenye rekodi yangu nje Tanzania imenifanyia makubwa. Bwana, tunakumbuka kuwa Saido Ntibazonkiza amekuwa akipenda kuvaa jezi namba 10, namba 26, 39 na namba 60. Sasa baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba alichagua jezi namba 60 ambapo kikanuni kutokana na shirika la mpira la Afrika hapa kafu walimgomea kuvaa namba hiyo 60 ambayo alikuwa anaitaka. Hivyo basi yeye mwenyewe Saido Ntibazonkiza akaamua kuchagua jezi namba 39 ambayo pia kwa mujibu wake amesema ameshamfanyia mambo mengi sana nje ya Tanzania, yani kwenye soka lake ambalo amekuwa akicheza soka lake la ushindani. Hivyo basi Saido akaamua kuchagua jezi namba 39 ambayo hivi sasa anaivaa. Basi kwa taarifa zingine nyingi usisahau pia kutufuatilia kupitia YouTube yetu hii hii ya ZTV Online. Usiache hapo kusubscribe, pia gusa alama ya kengele ambayo itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Pia tuko Instagram, tuko TikTok, tuko Facebook, tuko pia pamoja na Twitter. Kote huko tumekuwa tukitoa taarifa zetu mbalimbali. Basi usisahau kutufuatilia na tunashukuru sana, na ungana nasi tena kwenye taarifa zetu zijazo. Asante.